Mpaka sasa hivi, are you guys cool ama bado kunakuwa kuna hiyo shida?
Mimi nilitamani kuwaambia Watanzania by that time kwamba bana, mimi kuna jambo hili limetokea na huyu jamaa, lakini nikajua nguvu aliyokuwa nayo kwa wakati ule, ningesema watu wasingenisikiliza mimi, wangemsikiliza yeye na media yake. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nikasema muda mzuri wa kupambana na mpinzani ni pale anapopoteza nguvu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nilimsubiri Dozen nguvu yake ipungue, na mimi Mungu anijalie nguvu. Ukifika wakati huo nikasema nitamalizana naye. So nimesubiri miaka 14 ya kuambia ukweli wa Tanzania. Nadhani ndo huu nimeufikisha kwamba jamaa alizingua big time, na alizingua, aliniumiza.
Okay.
Nilipata depression, nakumbuka nilipata stroke, niliamini ya kurogwa, kumbe ni msongo wa mawazo kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo jamaa alikuwa hata anaweza kusababisha kifo changu kwenye maisha. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nilikuwa ni ukweli kabisa, yani mimi nilikuwa nimekunja ile ile
So ni kweli kwamba by that time kweli mwaka wako ulikuwa ni mbaya, kweli ngoma haikufanya vizuri.
mbaya kinoma. Ngoma ilifanya vizuri kupitia sehemu zingine, lakini ukubwa tena baada ya pale nikaanza kudogoshwa. Unajua watu wanategemea media yao ilikuwa ina nguvu sana, hasa kipindi chake. Sijui unaelewa vizuri eh? Kipindi cha B12 kilikuwa kina nguvu, kilikuwa kina uwezo wa kuamua nani awe star na nani hasiwe. Kwa hiyo wakisema huyu hayupo, au kwanza hawasemi, wanakufuta kimya kimya, jamii inashtuka tu wewe haupo. Baada ya muda afu jamii inakuona wewe hujui.
Sasa kwa sasa hivi kuongea kwako au kutoa kile ambacho kilikuwa kinakuumiza imekusaidia kitu gani?
Mimi imenisaidia kwa sababu najua baada ya kusema kwamba jamaa ni muovu, alinifanyia maovu ya kuniumiza, naamini naye sasa hivi anaumia kwa sababu hakuna mtu anayependa mabaya yake aingie mtaani.
Imetengeneza nini?
Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna namna sasa hivi najua jamaa naye pia anaumia, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri. Niseme aumie. Sijui unanielewa vizuri eh? Watanzania wajue kwamba yule jamaa alishaharibu maisha ya watu.
Kwa miaka 13 ambayo umesema 13 14, si ndio?
14.
Ambao ulivumilia, kulikuwa kuna mahusiano gani hapo katikati mpaka kufika leo?
Yeah. Hajawahi kuwa mwanangu, hajawahi kuwa mwanangu. Nishakutana naye kama mara mbili kwenye media tofauti nyingine na pale ofisini kwao, salamu mkono juu. Hajawahi kuwa mwanangu kwa namna yoyote ile, yani hajawahi kuwa mwanangu.
So
Baada ya hapo ndo imeonekana kwamba ngoma yako ya Chukua Time ndo ilikuwa ngoma bora ya wakati wote kutoka kwa Suma Mnazaleti, na hakuwahi kutoa hit song tena baada ya hapo.
Nadhani haikutoka hit song kubwa tena, zilitoka ngoma na Tunda, ikaenda ikanyanyuka ikafa tena hivyo, yani ilikuwa kama vita. Kila ngoma zilizofuata hazikuwa tena kubwa.